Na wewe toka.
Nasema hivi, mimi natoka, lakini mgonjwa atasema ukweli. Kama sio mimi, sio Mataka mimi unanifahamu wewe.
Wewe nani babu, toka.
Utasema mbwa wewe.
Wewe toka wewe. Takutia mwizi nyamu kubwa wewe.
Nikuombe tu samahani. Mimi pamoja na marafiki zangu.
Wewe snitch, ndio maana nakwambia wewe snitch wewe.
Kwani una shida gani?
Tunacheka na wewe basi tu, mnafiki mkubwa wewe.
Huku kuna hela huyu kashaeka mfukoni. Hebu niangalie kwanza, niangalie kwa makini.
Jamani, mimi mpaka nimechoka.
Mimi nataka hela bro. Yaani nataka hela. Mataka.
Yaani wewe una haya. Yaani huna haya kama mbuzi wa itima. Una nini wewe kijana? Umerudi tena? Mungu wangu, jamani. Kuna viumbe hawana aibu jamani.
Na saizi bosi.
Nzuri, habari zenu?
Salama kabisa.
Wazima bosi.
Vipi, mbona kimya sana? Unajua nimesubiria muda mrefu sana. Mbona kimya sana?
Bosi, hili swala lina utata sana. Na tumejitahidi sana tuwezavyo, lakini tunahitaji muda zaidi.
Kwa sababu naona hakuna chochote kinachoendelea. Afu marafiki zenu wako wapi? Na waita wote mmekuja wawili. Ndio nini sasa hiyo?
Ni kweli bosi, Wenzetu bado tumewaacha ofisini, tumeona tuwahi sisi.
Kwa kweli unajua nimechoka. Nimechoka, nimechoka tena nimechoka. Imechukua muda sana. Napoteza pesa zangu. Afu wakati unaenda, lakini nyie mnachukulia poa tu.
Bosi, samahani. Kitu anachokimaanisha ndugu yangu hapa ni kwamba sisi tupo wanne na ni waandishi tu wa tamthilia, na yule mtu inapoonekana hali yake si nzuri na inahitajika pesa ya kumtafuta tabibu atakayeweza kupima akili yake.
Sikiliza nikwambie.
Inatokea kitu kama kile
Lakini si mupo wanne.
ya tupo wanne.
Sasa kwa nini hamwezi mkajipanga kila mtu achukue majukumu yake?
Sawa unachokisema, ila sasa anahitajika apatikane tabibu yoyote, yaani inahitajika tena itoke tena pesa.
Kwani kati ya nyie wanne hakuna mtu anaweza akachunguza? Kwa hiyo mnataka nitoe tena pesa nyingine?
Bosi, mimi ninachokiomba kwako, tunahitaji muda zaidi, pia kifedha hatuko vizuri.
Mpaka muda gani? Hiyo yoyote nitaendeleaje kutoa? Inatakiwa mnipe moyo, unajua. Nitaendeleaje kutoa pesa na wakati sijaona chochote na pesa nimetoa nyingi tu. Sasa haya mambo mimi siyapendi jamani. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa kutoa pesa, natoa pesa, natoa pesa na hakuna chochote kinachoendelea. Alafu nikiwaita mnakuja wawili tu.
Bosi, mimi nakuahidi ili jambo tutalimaliza muda sio mwingi.
Hapana. Mimi naomba tu nendeni mulikamilishe. Kuwepo na mtabibu mwingine ambaye ataweza akachunguza hicho kitu kikakaa sawa. Afu nawapa muda mchache sasa ili mmalizie. Mambo yangu yamekaa kimya sasa hivi. Nawapa siku mbili. Mimi narudi ofisini, nawapa siku mbili. Mkimaliza, mkisha kulikamilisha, hapo ndipo nitatoa sasa pesa nyingine.
Hamna shida bosi, basi.
Haya, tutaonana next time.
Ah, bosi.
Kijana.
Ah, habari.
Nzuri za kwako?
Salama kabisa.
Yeah.
Ah.
Sasa mbona kazi yangu mimi mnafanya kwa uzembe? Eh? Nimewapa kazi kwa muda mrefu. Sasa hivi naona ni kimya tu. Eh? Mimi naanza kuchoma mafuta na kuja huko. Nafika hapa wengine wananiambia nitoe kwanza pesa, sijui mambo gani yanaendelea. Ndio mnavyofanya kazi hivyo.
Ah, bosi wangu mimi ninavyoona ili jambo linawezekana. Nipe kazi mimi.
Sasa okay, linawezekana.
Sababu
Kwa nini amulifanyi sasa?
da bosi, mimi naona hawa waliotoka ndo wanaletea ugumu bosi wangu.
Kivipi?
Hawa waliotoka.
Kivipi yani?
Kwa sababu mimi nimefuatilia kwa kina vizuri, nimeona linawezekana. Hawa ndo wanapoteza muda tu.
Sasa inawezekana, kwa nini amfanyi? Unajua sijaelewa. Kwa hiyo wanafanya kwa uzembe, si ndio hivyo?
Eh, kabisa. Nashangaa bosi bwana, naamini watu kijana hawajanyoka kabisa. Mimi naimaliza. Achana na vijana, mimi naona wana tamaa tamaa tu.
Eh?
Bosi, hii story nimeifuatilia kwa kina, naona kabisa inawezekana.
Sasa inawezekana.
Yaani hata kesho mimi nakuletea story kamili bosi wangu, ni jambo linakuwa limenyoka vizuri bosi wangu. Niamini mimi ninachokwambia. Hawa waliotoka hawa mikono mbele sana bosi wangu, hataki kufanya kazi. Tupe kazi sisi bwana, sisi tunataka kazi.
Sasa fanya hivi, tufanye kitu kimoja. Wewe nenda chunguza kivyako, umenielewa?
Ndio.
Ukipata ripoti nzuri, basi mi na wewe tutaongea vizuri. Mi nakupa muda siku mbili tu, siku hizi mbili, nenda uchunguze kila kitu kikae sawa, afu niambie kesho tena tukutane. Umenielewa? Ukilifanya hilo jambo mwenyewe utaona tu.
Ah, bosi haina shida.
Sawa sawa.
Yeah, haina shida kabisa. Umenyoka kabisa.
Sawa sawa, barikiwe sana.
Tajiri una baya.
Sawa sawa.
Ah.
Goodie pack, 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 goodie pack.
Kuna mtu ananitisha, kia Mungu ananitisha.
Hebu tulia. Yuko wapi?
Yuko hapo nje ananitisha mimi, kia Mungu. Wanatisheni.
Yuko wapi? Mimi simuoni.
Wapo hapo nje wananitisha, kia Mungu wananitisha dada.
Hebu.
Wako hapo nje.
Sioni mimi.
Wananitisha kuna
Hebu tulia, tulia.
dada. Wako hapo nje.